Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo hatua ya ujenzi wa nyumba ya katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya. Napenda pia kukujulisha kuwa yalikuwa ni maelekezo ya Baraza Kuu kuhakikisha kwamba kila mtumishi wa chama na jumuiya anakuwa na makazi ya kuishi, tofauti na hivi sasa ambapo mtumishi hupanga au kujitegemea kimakazi. Hivyo zoezi la ujenzi wa nyumba ya katibu linaendelea, ambapo mpaka sasa tumekamilisha hatua ya boma na sasa hatua inayofuata inahitaji upauaji na kuwezeka na baadaye mageti, milango, karo pamoja na finishing. Jumla ya hatua zote hizi zinahitaji zaidi ya kiasi cha milioni 18, fedha ambazo tunategemea kuomba kwa wadau, wahisani, marafiki zetu ndani na nje ya CCM. Sina mashaka na uwepo wako hapa leo. Naamini utasema neno moja tu na roho zetu zitapona.
Lile jengo kwa kweli mnastahili pongezi. Nilipofikisha ni pongezi. Mimi kama mbunge wa Ushetu, ndugu yenu kabisa, nimetoa bati zote za pale. Nimewapa mabati. Na mabati yangu ni ya Msauzi. Kwa sababu huwezi kupeleka mabati kwenye nyumba ya wazazi wako yawe haya ya bati za kawaida. Ipo siku mtanichapa fimbo. Usije mkanichapa fimbo. Kwa hiyo nitawaletea mabati ya Msauzi.